Tafuta kamba, tafuta kamba, tafuta kamba. Tafuta kamba. Pito pito ya watu tu. Sababu mwana mwenetu na msanii mwenzetu, yani mambo hayo yake kama yani ya kiwizadi wizadi, yani ya kiwizadi wizadi, lakini sio kwa sababu kama mtu akamfanya ubaya hamna. Mambo ya kiuchawi.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Feti Media pamoja na Eko TV ambaye umekuwa ukiungana nasi tokea mwanzo mpaka mwisho wa matatizo haya na mpaka kufikia muafaka wa hivi sasa yupo sawa, na kama unavyomuona kuna hali fulani ya kuonyesha kwamba anaendelea vizuri tofauti na mwanzo alivyokuwa. Tumewasili baada ya kuacha mpaka anapomaliza dawa, na tumekuja sasa kuulizia labda nini kinachoendelea baada ya dawa kukamilika na kumaliza dawa tokea alipoambiwa na mtaalamu ndani ya siku 7. Kwa hiyo tumeona baada ya dawa kuisha tuje labda kujua nini ambacho kinaendelea kwa msanii huyu ambaye alikumbwa na matatizo mazito ambayo ulikuwa ukiyaona tokea mwanzo kabisa. Habari yako kwanza kaka?
Sasa namshukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa.
Ndio, tunashukuru sana, na wewe ndio pia ulitupigia simu wakati wa matatizo yale yalivyotokea. Pia tunashukuru kwa kutujulisha ili kuweza kuwafahamisha watazamaji nini kinaendelea. Vipi kuhusiana na hali ya sasa hivi kwanza ya mgonjwa ambaye wewe unaiona kwa sasa hivi?
Na siku ile tulivyotoka naye pale kwenye na mtaalamu wetu pale, au tuseme dokta kwa jina ambalo, kwa sababu kati wanatibu watu, maana tukisema mtaalamu tunaonekana kama ni ubabeshaji. Tuweke jina la dokta. Dokta ambao katupa siku 7 na leo ndio siku ya 7. Lakini kutoka tutoke pale mpaka leo, ile hali ya kufungwa kamba na kumtambua mtu, yani hata ukikaa naye hivi mnaongea vizuri, mnaelewana. Nashukuru Mungu anaendelea vizuri kabisa kabisa. Yani namshukuru Mungu hata yule dokta alivyotufanyia, sababu sisi wenyewe tulikuwa hatujui, kwa sababu mtu huwezi kukimbia nyumbani kwenu unaenda unakaa kwenye majalala. Hatuwezi sisi kujua hivyo vitu. Lakini sasa kwa sababu tumefanya mchakato kuuliza kwa watu kwamba huyu dokta tunampata wapi, na mpaka vile nilivyompigia simu tukajua. Jamaa wangu akaniambia nimemuona sehemu fulani, kama mlivyoniambieni bwana njoni huku. Na kweli dakika 2 hata hazijapita hata saa mmefika. Nashukuru Mungu kwanza hata kwa nani, kwa hivyo kuwa mko sharp kwanza. Yaani mko sharp kwanza. Kwanza mnaitangaza media hii, inaonekana kwamba itatusaidia vikubwa sana. Mpaka sasa hivi mnavyomuona huyu hapa, yani yuko vizuri, hana shida.
Baada ya matibabu yale kufanyika, labda mvorudi naye nyumbani, alikuwa katika hali gani?
Yaani tulivyorudi nyumbani, jibu lake aliniambia, Baba D, kwani mimi leo nimekumbwa na nini? Nikamwambia wewe sio kwamba leo, ulikuwa mwezi mzima huonekani nyumbani. Kwa hiyo leo umepatikana na tumekupeleka sehemu. Ndio hivyo unavyojiona. Akasema da, kichwa changu kilikuwa kizito sana. Yaani nilikuwa sijielewi kwamba mimi ni nani, ndio maana sasa tumeona kama vile mwanangu tumemkuta kule anakula maugali ambao sijui ana siku 3, sijui ana siku ngapi anakula maugali kama yale. Na sio kwamba sio mtu ambaye alikuwa hana nafasi ya kutafuta pesa. Nafasi ya kutafuta pesa ipo, lakini nategemea sasa na hali ya ambayo ya mzunguko wake wa kutafuta pesa. Je, mzunguko wake, je, kuna support ya wenzake wanaweza wakamsupport mpaka akae vizuri? Kwa sababu mpaka unajua mawazo ni mabaya, ujue. Mawazo sio mazuri. Yaani unaweza hata kama hujarogwa au umerogwa, lakini ukishakuwa na ile, lakini huyu kwa mujibu wa dokta kwamba huyu alitupiwa jini la uchizi, la ukichaa. Yaani ndio hicho ambacho dokta alivyotuambia sisi.
Ndio, wewe ni kama kaka yake, si ndio?
Naam, naam.
Basi ngoja tujaribu kuzungumza na mwingine hapa pembeni ambaye tumemuona hapa. Ngoja naye tufanye naye mazungumzo kwanza. Habari yako?
Nzuri tu kaka.
Wewe una uhusiano gani na muhusika mwenyewe labda?
Mimi umuhusika, mimi ni kama rafiki yangu, kwa sababu hata kwenye harakati zetu tunakuwa tuko pamoja, kwenye utafutaji wetu napo tunakuwa tupo pamoja. Yani chochote kinachotokea kwake yeye ndio cha kwangu mimi, cha kwangu mimi ni cha kwake yeye. Kwa hiyo nilivyomkuta tatizo hili mpaka na ndugu zake wanakuja wanamchukua, tunampeleka kwa dokta, anakuja anakaa sawa. Sisi kama mimi rafiki yake na washikaji zake wengine tunakuja tunampa support, kumfariji fariji, mradi kwamba arudi katika hali yake ili kama ya mwanzo alivyokuwa katika maisha yake ya zamani, alivyokuwa katika maisha yake ya utafutaji.
Hali ya sasa hivi ya mgonjwa unaichukuliaje?
Hali ya sasa hivi kutokana na sisi na washikaji zake pamoja na ndugu, jinsi tunavyomfariji, anajiona kama ni mtu mwenye furaha kama alivyokuwa kipindi cha hapo cha nyuma. Kwa hiyo tunakuwa tupo naye karibu, tusimtenge kwa sababu matatizo ni ya kwetu wote. Akipata matatizo lazima tuwabebe sisi kama rafiki zake, washikaji zake.
Basi ndugu mtazamaji, kama unavyoona, na tunaendelea kuuliza maswali mbalimbali kwa wanandugu na marafiki wa muhusika wa mgonjwa ambaye alikuwa akisumbuliwa na matatizo naweza nikasema ya uchizi. Labda tuje sasa kwa muhusika mwenyewe ili tuweze kuzungumza naye mambo mbalimbali na ni nini kilimkuta na ni nini ambacho kilifanya kuwa katika hali kama ile. Habari yako kwanza?
Salama, vipi hali?
Salama kabisa. Unajua katika hali ya mara ya kwanza kukukuta nao na sasa hivi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuona upo hivi. Labda tungependa labda ungejitambulisha ili watu hasa wakujue majina yako halisi ni nani na unafahamika kwa jina gani maarufu.
Mimi jina langu halisi naitwa Bomoka Hamisi. Kwa majina maarufu Tozo wa Mbagala, Brigedia Njegea Superstar, mtoto wa Ilala. Kwa jina mengine maarufu nayo mengi, Mtu Poli, Jitu Msitu, Jitu Mpangaji, Tozi Kikojozi na majina mengi sana maarufu maarufu, na mengi na mengi sana, kwa sababu mimi ni mtu wa muda mrefu kwenye hii game. Sababu kila kitu ninachokifanya mimi nikikifanya lazima nipate na jina hapo hapo.
Kwanza nikupe pole kwa matatizo ambayo tulikuona nayo hapo mwanzo.
Asante.
Labda nini ambacho hasa unaweza ukasema labda nini kilikukuta mpaka ukawa katika matatizo kama yale?
Labda niongee tu kwa watazamaji na wewe mwandishi wa habari. Unajua kuna vitu kwa binadamu unapotembea hata vinavyokuingia uvijui. Unajua mimi katika kumbukumbu yangu tu ninavyokumbuka mimi, kuna kitu kizito kimeniingia nikawa kama mzito, kasielewi chochote. Katika kumbukumbu yangu ya mwisho, kuna mtu gani huyu tamkumbuka tu. Namwambia mimi kidogo naliona kama akili yangu inataka kuhama. Yeye anaona kama mimi naita comedy. Basi muda huo nakumbuka namwambia hivyo, mimi nikainuka. Nilivyoinuka ndo moja kwa moja.
Mara ya mwisho ulikuwa na Sharo.
Nani
Sharo. Teo.
Teo.
Teo. Ndio mara ya mwisho.
Unajua tumesikia tetesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikivuma baada ya watu kukuona kwenye matatizo kama yale. Wengine wamekuwa wakijiuliza maswali labda ni nini kimetokea, na wengine wamekuwa wakizusha maneno wakisema kwamba ni wasanii wenzako ambao wamekuwa wakikufanyia labda mambo kama hayo, kwamba kutokana na chuki au hila za kisanaa. Labda hiyo labda unaichukuliaje kuhusiana na hiyo?
Mimi siwezi nikaichukulia kwamba sijui ndugu au wafanyakazi wenzangu wasanii au jirani au na. Unajua hivi vitu bwana vyote ujue alomba alinzi na mbingu ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu ndo anaojua. Umeelewa eh? Unajua kwenye kazi yetu ya sanaa kuna vitu vingi vipo, kwenye mpira kuna vitu vingi vipo. Ukifanya vizuri kwenye kila kitu, lazima kuna vitu vinakuwepo. Kwa hiyo siwezi nikakaa nikasema fulani kanifanyia hivi, fulani kanifanyia hivi, fulani kanifanyia, nitakuwa nitapata dhambi. Mimi nakumwachia Mungu kwa sababu Mungu ndo kaumba kila kitu hapa duniani. Ndo kaumba matukio yote unaona yanayotokea. Mimi kamkubalia huyo mtu alionifanyia mimi hivi, kamkubalia niwe hivi, na mimi Mwenyezi Mungu kanikubalia na mimi nirudi tena niwe hivi. Kwa hiyo hapo Mungu anacheza na akili na akili zetu sisi nani binadamu. Sijui umeelewa hapo eh? Sisi unajua sisi kuna kitu kimoja tunakuga tutambuage. Muda mwingine unajua Mungu anakuacha wewe kama wewe, binadamu kama binadamu anakuacha. Umeelewa eh? Kuna muda anakuongoza wewe, anakuongoza yeye. Sijui unanielewa? Ndio kama pale mfano umelia njaa kwa Mungu, unaomba unaomba unaomba, siku Mungu tu kakupa 100,000. Ngoja nimwangalie, anakupa 100,000 alafu akuongoze yeye, yeye anakuacha wewe ujiongoze kama binadamu kama binadamu. Ile 100,000 unaenda unaimalizia yote ba. Afu nyumbani hamna kitu, hamna si mafuta nini, watoto wanalia njaa hivi na hivi. Pale sasa Mungu pale kakuacha kwanza kuangalie wewe kama binadamu, wewe unajiongoza wewe kama wewe, utapakumbuka nyumbani au utaenda kutoa sadaka au utafanya hivi. Umeelewa? Sasa pale unapotaka labda mimi nataka nimloge mtu fulani. Pale Mungu anakuacha kuone imani yako.
Vipi kuhusiana na dawa? Maana siku ya matibabu mtaalamu alisema kwamba itachukua siku 7.
7.
Vipi ulishakamilisha kuenda kwa mtaalamu na kuzingatia dawa zote mpaka umefikia katika hali ya sasa hivi?
Paka unanikuta hivi Basi ninazingatia hii ni leo ni siku ya saba leo. Siku ya saba mimi na ndugu yangu hapa na dada yangu kidogo yuko kwenye kazi zake.